Captain Fadhil Ramadhan MBERWA ni mkuu wa utawala wa kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM. Leo hii tupo katika shamra shamra za kutimiza miaka miwili ya mafanikio ya mkuu wa KMKM Komodo Azana Hassan Msingiri. Afande mkuu wa KMKM Komodo Azana Hassan Msingiri tokea kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amefanya mambo mbalimbali makubwa katika kikosi hiki. Masuala haya yamejigawa katika maeneo tofauti. Hatuwezi, kutokana na upana wake, hatuwezi kuyazungumza kwa urefu wake. Lakini kwa muhtasari tutagusia kwa wastani yale maendeleo mbalimbali yaliyopatikana ndani ya kipindi cha miaka miwili ya Afande mkuu wa KMKM Komodo Azana Hassan Msingiri. Kwanza kabisa kwa upande wa maendeleo ya maafisa, maisio na wapiganaji. Ndani ya kipindi cha miaka miwili ya Afande Komodo Azana Hassan Msingiri katika nafasi yake ya mkuu wa KMKM ameweza kupandisha vyeo katika ngazi mbalimbali. Lakini pia eneo jingine ambalo linaonesha mafanikio ya miaka miwili ya Afande Komodo Azana Hassan Msingiri ni swala upande wa huduma kwa maafisa na wapiganaji. Wakati anaingia ndani ya kikosi hiki alikuwa ana vision zake, ana mitazamo yake. Akasema kwamba atengezee askari mazingira mazuri ya kufanya kazi. Kwa kuna vitu alivyoanzisha ambavyo vinaendelea hadi sasa hivi. Kwanza kwa upande wa huduma ya afya. Sasa hivi afisa ama askari akipata matatizo mbalimbali ya kiafya, akaenda katika hospitali ya KMKM, basi anatibiwa bure. Lakini ukitoa eneo hilo la afya katika huduma za maskari, mafanikio mengi tunapata kwamba ameanzisha kitu kipya ambacho kinaitwa mfuko wa ufiwa. Askari anapofariki mwenyewe, anapofiliwa na baba yake, mama yake, mtoto wake ama mume, basi kuna mfuko ambao anakuwa anapata fedha za kusaidia kuhudumia katika kipindi kile. Askari akifariki mwenyewe, kuna fedha inayotoka ni milioni 2. Lakini akifiliwa na watu wa karibu, hapo tuliainisha hapo mwanzo, anapata milioni 1. Lakini ukitoa fedha kuna vitu vingine, kuna mchele, kuna mafuta, kuna maharagwe, kuna maji. Vyote hivi vimekuwa vikifanyika ndani ya kipindi hiki. Kiasi ambacho sasa hivi askari pamoja kwamba msiba ni mkubwa, ni huzuni, lakini kiasi fulani askari ama afisa akipata msiba anakuwa kuna eneo moja anapata unafuu kwamba anajua kwamba amepata msiba, lakini wale ambao watakuja pale kuweza kuwahudumia, usafiri ana uhakika nao, kuweza kufanya hitma, kuweza kupata biskuti kwa ajili ya hitma anakuwa na uhakika nao, kuweza kupata maji ya kuhudumia wale aliokuwa nao pale, waliofika pale, anaweza kuwa anakuwa nacho. Kwa yote haya ni moja kati ya mafanikio ya miaka miwili ya Afande Komodo Azana Hassan Msingiri. Ambao